Mungu akamwambia Nuhu, jitengenezee safina ya mti wa mvinje, kwa maana nitanyeshesha mvua na dunia yote itaangamia. Hivyo utengeneze safina ambayo wakati mvua inanyesha na mafuriko yanakuja, wewe utabaki kwenye safina. Nuhu akaisikia sauti hii. Nilikwambia siri za Mungu ziko na wamchao. Nuhu alipoisikia sauti ya Bwana, akawaalika watu wajenge safina. Biblia inasema watu hawakusikia, waliendelea kula na kunywa, wakioa na kuolewa. Lakini siku ilifika, mvua ikaanza kunyesha. Wenyeji wa mahali hapa, nataka nikukaribishe jioni ya leo. Inawezekana ni majira ya mwisho sana, inawezekana ndio dalili za mwisho sana, inawezekana ni leo tu, labda ni wewe unahubiriwa habari njema upate kuokoka na dunia ifike mwisho. Siri za wamchao, siri za Mungu ziko na wamchao Bwana. Na wakaribisha watu wote, kabila zote, dini zote, wa baba na wamama, vijana na watoto, yoyote anayesikia sauti hii, hebu karibu mahali hapa. Inawezekana Mungu ana makusudi na wewe jioni hii. Naomba pale ulipo usimame. Watu wote tulioko katika viwanja hivi, naomba tusimame kwa kumheshimu Mungu. Nami nitamwalika Bwana kwa ajili ya neno, na nitamkaribisha mtumishi wa Mungu. Atasema na watu wa mji huu. Atasema na watu wa mji huu yale mambo ambayo alitumwa na Mungu kutoka Mwanza akaja mpaka mji huu, basi atayaachilia jioni hii na kila mwenye mwili atasikia. Ninaamini wokovu uko mahali hapa. Yesu amekuja kuokoa. Maandiko yanasema katika Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ila kila atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana yuko mahali hapa kumpa uzima mtu ambaye ataisikia sauti yake jioni ya leo. Naomba pale uliposimame mtu wa Mungu, naomba pale uliposimame, na tutamwalika Bwana ili aweze kusema na mioyo yetu. Na wewe endelea kumwambia Bwana, sema na moyo wangu.
Gawanya bahari ya Shamu, Israeli wakapita.
Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, wewe ni Mungu mkuu, hayupo Mungu kama wewe. Ni wewe unatawala, ni wewe unamiliki, ni wewe Mungu wa vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana.
Baba
Wewe niwe Mungu mkuu, mfalme wa wafalme.
uliyegawanya bahari ya Shamu, Israeli wakapita.
Wewe ndiwe Alfa na Omega, wewe ndiwe mwanzo na mwisho.
Baba,
Siri ya ulimwengu ina wewe, Mungu mtakatifu. Baba, tunakualika saa hii. Tunajua uko na kusudi kwa ajili ya wenyeji wa mji huu.
Baba Shamu,
Tunajua uko na makusudi kwa ajili ya mtu mahali hapa.
wakapita.
Bwana Yesu, tunakualika ukapate kusema na mtu mmoja mahali hapa, ukapate kusema na makutano mahali hapa, wale waliokusudia kuisikia sauti yako. Baba, usiachilie sauti yako ikapita bure. Ninaalika uwepo wa Roho Mtakatifu ukaguse watu hawa ili wakaweze kumrejelea Bwana kwa majira ya nyakati hizi ambazo zimeharibika sana, ni nyakati za mwisho.
Wakapita.
Bwana Yesu, sema na watu wako kwa kutumia kinywa cha mtumishi wako ambaye umemtuma kutoka mbali, ulimpaka mafuta kwa sahihi Bwana.
Baba
Baba, ruhusu maneno yako yapite kinywani mwake yakaweze kufikia mkutano, na yakabadilisha maneno yako watu wako, yakabadilisha nafsi, yakabadilisha watu, yakawageuze tena wakamrejelee Bwana.
wakapita.
Baba, ni jioni njema tunakualika. Yesu, ni jioni njema tunakualika. Yesu, tunakualika tena jioni ya leo. Karibu kaseme nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Baba,
Baba, sema nasi. Tunakumbuka kisa kimoja Yesu, ulikuwa unapita mahali fulani ukamkuta mtu mmoja jina lake Zakayo, ukamwambia Zakayo, shuka, maana leo imenipasa nishinde nyumbani mwako.
gawanya bahari ya Shamu,
Zakayo akashuka, ukayahubiri maneno yako ya uzima kwa mtu mmoja huyu, lakini Zakayo akapokea maneno yake yako, akapokea maneno yako akasema, ikiwa nimemnyang'anya mtu nitamrejeshea mara nne, na nitagawa mali zangu nitawapa maskini.
Baba wakapita.
Bwana, ukasema maneno haya, wokovu umefika nyumbani mwa mtu huyu. Yesu, inawezekana kuna watu umewakusudia kama Zakayo. Baba, kayaseme maneno yako bila kuacha, ili mioyo hii ikakugeukie jioni ya leo. Katika jina la Yesu tunakukaribisha Bwana, ukaseme nasi, ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hebu watu wote tuseme amen. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi mengi. Bwana yuko mahali hapa. Naomba nichukue Nafasi kumkaribisha mtumishi wa Mungu.
Baba he uliyegawanya bahari ya Shamu, Israeli wakapita.
Naomba pale ulipo usimame. Wakati namkaribisha mtumishi wa Mungu, hebu piga makofi ya kutosha sana wakati mtumishi wa Mungu anasogea mahali hapa kwa ajili ya neno la Bwana. Mungu akubariki sana.
Baba, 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 Baba he uliyegawanya bahari ya Shamu, Israeli wakapita. Baba, Baba.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, enyi watu mliopendwa. Bwana Yesu aliye hai anakupenda sana. Haleluya. Haleluya, nisikie amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Yesu yu hai. Yeye anaishi. Yeye ni Alfa na Omega. Yeye ni mwanzo na mwisho. Yeye ndiye mwanzo mianzo yote, wala hakuna mwingine zaidi yake. Bwana apewe sifa. Hii ni saa iliyoahidiwa na Bwana. Sauti kwa ajili ya kugeuza watu wamrejee yeye aliyeumba mbingu na nchi. Bwana majeshi, nitamwita Yesu Kristo, nitamwita Roho Mtakatifu katika viwanja hivi ili azungumze. Mighty Father, Yesu Kristo, Mighty Holy Spirit, Mungu uliye mkuu, katika jina la Yesu aliye hai, nimekuja e Bwana, nimetii sauti yako Bwana, niko tayari kuongea na watu Bwana, na kuomba Yesu Kristo unitumie Bwana kama chombo. Niko mbele zako Bwana, wako tu, ni mtumwa wako tu. Sema na watu wakati huu, sema na watu wakati huu kwa mapenzi yako Bwana. Na wewe Roho Mtakatifu, msaidizi wetu, mwalimu wetu, na kuomba ukapite kila nyumba, kawaite watu moja moja, wasogeze mahali hapa Bwana, wakasikia sauti yako ya mwisho wakati huu, katika jina la Yesu uliye hai. Mighty, mighty God, Jehovah Yahweh, Jehovah Elohim, Jehovah Mungu uliye hai, karibu uzungumze na miliki Bwana katika anga hili, na miliki Bwana katika ardhi hii, na tawala kwa jina la Yesu, na damu mbichi ya Yesu aliye hai itiririke Bwana mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana uliye hai, wewe Mungu uliye hai, uliye hai Jehova, nakusihi Yesu Kristo, kaguse Bwana kila asikiaye sauti hii. Bwana, gusa mioyo yao, nafsi zao, ili Bwana watubu. Saa bado ipo, kaguse mioyo yao, kaguse nafsi zao, kwa kila mmoja mmoja. Yamkini Bwana watakurudia na wataacha dhambi zao, wataacha uovu wao, alafu Bwana unapata matunda ya kifo chako, alafu Bwana upate matunda ya kifo chako. Mateso yako msalabani yasiwe bure siku ya leo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Zungumza na kila mmoja mmoja kwa jinsi upendavyo, katika jina la Bwana wangu Yesu Kristo. Nami nimekuwa Bwana, kwa sababu wewe Bwana walipo wawili kwa jina lako, wewe upo. Imanueli upo Bwana mahali hapa, nami ni hivyo, kwa jina la Yesu Kristo aliyesulubishwa, Yesu aliye hai hivi leo, na imekuwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Haleluya. Yesu yu hai. Ni saa Ni wakati mzuri ambao mtu umepewa neema kuwa hai mpaka dakika hii. Ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa maana Bwana ametenga wakati maalum kabisa kwa lengo la geuza mioyo ya watu imrejelee yeye. Na Bwana kwa nguvu zake na Roho wake, niko hapa kuzungumza na wewe. Amkini moyo wako ugeuzwe urejelee muumba wako. Mkumbuke muumba wako saa uliopo hai, kwa maana kifo kinakuja, kifo kipo, na baada ya kifo ni hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Somee kitabu cha Mathayo nipate msomaji mzuri, twende haraka. Somee Mathayo 3 aya ya kwanza mpaka 3.
Nitasoma kwa jina la Bwana wa majeshi.
Amen.
Kitabu ni Mathayo sura ni ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea. Siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.
Amen. Siku zile wakati ulioamliwa, alitokea mtu katika jukwaa. Alikuja mtu mmoja aliyevaa mavazi, na vazi lake lilikuwa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kwenye mwake. Kwa Bwana Yesu anapoinua mtu kwa ajili ya wakati maalum, Yohana aliwekwa kwa ajili ya wakati maalum kama sauti kwa ajili ya kuita watu warejelee muumba wao. Ndivyo basi Mungu aliye hai, yeye habadiliki, yeye ni Mungu yule yule, na ndio wakati mzuri ambao ameniagiza niongee habari zake njema. Huu ni wakati wa mwisho, hii ni saa ya mwisho. Kila mtu mmoja mmoja aisikie sauti ya Bwana, maana gharika yaja, maana gharika inakuja, kwa maana safina inajengwa. Huu ni wakati mzuri, ni neema iliyoje kusikia sauti ya Bwana wa majeshi aliye hai. Akasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Sauti ya mtu wa nyikani isemayo, tubuni maana Mungu yuaja. Tanzania uliye hai, wewe uliye hai, ni wakati wa toba. Wakati mmoja Bwana wa majeshi alinitokea, akanijia, akanambia, mimi ni Mungu, hubiri toba tu. Kama vile Yohana kama tubuni. Niposa basi leo pia sikia sauti hii, tubuni maana Yesu yuaja, na ni saa ya mwisho. Unyakuo umekaribia sana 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 sana. Huu ni wakati wa mwisho. Ni sauti ya Bwana kwa mwanadamu. Sauti ya toba ni sauti ya Mungu. Injili ya haki ya toba ni agizo la Mungu mwenyewe, ni agizo la Bwana. Kila mtu mmoja mmoja amrejelee Bwana majeshi. Kila mtu aje aache uovu wake, makosa yake, arejee kwa Mungu aliye hai, kwa maana lango liko wazi, lango liko wazi, kila mtu aingie.
Kila mtu mmoja mmoja aingie. Yesu yu hai. Yesu yu hai. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Ni sauti ya mtu wa nyikani. Nyosheni njia ya Bwana. Nyosheni njia ya Bwana. Yacheni maovu yenu na maasi yenu. Ulimwengu wa leo maovu ni mengi, ushoga ni mwingi, ufiraji ni mwingi, uongo ni mwingi, fisadi, rushwa ni nyingi sana. Kwa basi huu ni wakati ambao ni saa ya toba. Kila mtu mmoja mmoja ayaache maasi yake, arejee kwa Mungu aliye hai. Kwa maana kuishi ni mara moja na mara kifo ni hukumu. Wewe uliye hai, hii ni neema kwa ajili yako. Sogea upokee sauti ya Bwana, ipokee neema ya wokovu, ipokee neema ya wokovu. Ni sauti ya mtu nyikani. Tubuni, maana Yesu yuaja, yu karibu Yesu kurudi. Tubuni basi mungali hai, yacheni maovu yenu, rejeeni kwa Muumba wenu, rejeeni kwa Mungu wenu. Hii ni saa kwa mwanadamu, mwanadamu. Hii ni sauti ya wokovu kwa ajili yako. Njoo kwa Yesu Kristo, ukiri dhambi zako. Yeye ni Mungu wa rehema, atakurehemu, akujaze Roho wake, ayafute makosa yako. Tubuni, maana Yesu yuaja. Sauti ya mtu nyikani. Tubuni, maana Yesu yuaja. Hii ni saa ya wokovu, ni saa za mwisho za jioni sana. Tubuni, maana Yesu yuaja. Ni baragumu inalia, tubuni, Yesu yuarudi. Rejeeni kwa Mungu wenu. Sauti ya mtu wa nyikani. Nyosheni njia za Bwana, nyosheni mapito ya Bwana. Maisha ambayo unaishi ndugu yangu yana mwisho wake. Pumzi yako ina mwisho wake. Huwezi kuishi milele, huwezi kuishi siku zote. Ipo siku utazeeka, aidha kwa ajali au kwa ugonjwa au kwa uzee, lazima ufe. Na baada ya kifo kuna hukumu. Utamuona Muumba wako ili akuhukumu kwa matendo yako ulivyoishi, ulivyokuwa hai. Basi isikieni sauti ya Bwana inakuita kwa ajili ya toba, utakaso, haki yake. Maana ulimwengu uko mwishoni, ni saa za mwisho sana, ni saa za mwisho sana. Malaki 4, Malaki 4:5.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Kitabu ni Malaki sura ya 4 na ule mstari wa 5. Biblia inanena maneno haya: angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
Angalieni, mtapeleke Eliya nabii
kabla haijaja siku ile ya Bwana
kabla siku ya Bwana haijafika. Lazima mtu ainuliwe mmoja wa kuita watu, geukeni, rejeni kwa Mungu wenu, kabla ya siku ya Bwana
iliyo kuu na kuogofya,
iliyo kuu na kuogofya. Siku ya hasira ya Bwana majeshi ikaribu sana. Siku ya Bwana, siku ya mwisho, siku za dhiki kuu. Before wakati Yesu lazima aite mtu mmoja wa kuita watu wajiandae, watubu dhambi zao, waache maasi yao, warejee kwa Mungu wake. Sikia sauti ya Bwana sasa.
Mstari wa 6. Naye ataigeuza mioyo ya baba
Naye atageuza mioyo ya watu, wazee wetu
imuelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
na mioyo ya watoto. Watoto sio kama ni kwa umri wao, ni kwa wakati. Watoto ni watu, ni kanisa, ni taifa. Huu ni wakati mioyo ya watoto igeuzwe sasa, irejelee baba zao. Wapi hao mitume na manabii wa zamani wa Pentekoste? Huu ndio wakati ambao Mungu alipanga mrejelee misingi ya kwanza ya Mungu aliye hai ya kanisa lake. Kwa sauti inakuja kabla ya siku ya hasira inakuja. Bwana kwa rehema zake nyingi anaagiza mtu kuja kuonya, kuandaa safina kwa ajili ya kuepusha na hatari inayokuja. Kwa hiyo ndio saa yenyewe ya Bwana majeshi. Mioyo yenu igeuzwe irejelee Mungu Baba mbinguni. Misingi ya zamani ya wokovu wa zamani, ya wakati ambao ni saa ambayo ule wokovu wa zamani urejelee mataifa. Maana saa ndio hii, ni sauti ya mtu nyikani, tubuni maana Yesu yuaja.
Nitaendelea mstari wa 6 mwisho. Ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Amen. Basi Mungu anaita watu kwa toba ili asije akaadhibu watu kwa laana, dhiki kuu, vita, majanga, gharika, kuzimu ya moto. Anapata mtu mmoja wa kulia, tubuni maana Yesu yuaja. Kama utaamini hii sauti ya Elia imerudi, kama utaamini hii ni sauti ya roho ya Elia imekuja kugeuza mioyo ya watoto ielekee Pentekoste ya zamani. Tubuni basi, kwa maana Yesu yuaja. Bwana wangu atakuja, Bwana wangu atakuja. Yesu atarudi kuchukua watu wake yeye wenye haki. Ni wito, ni sauti ikilia kwa huruma nyingi, machozi mengi. Yaache maasi yako, waache uovu wako, rejea kwa Mungu aliyekuumba. Kwa maana Bwana ameniagiza niwaambie, mjiandae, yeye yuaja, yeye yuaja, ila asije akawapiga kwa laana, kwa mateso, kwa kuzimia moto. Tubuni basi mngali hai, tubuni basi vile mngali hai, mkayaache maovu yenu, mkayaache maasi yenu. Ni saa ya neema iliyoje, ni saa ya neema iliyoje. Usikie kweli ya Bwana. Mwanadamu, mwanadamu, tii sauti ya Bwana. Yesu aliyekuumba. Kumbuka Yesu ni Mungu katika mwili. Yeye ndiye Mungu. Jina lake ni Yesu Kristo. Anakupenda na hapendi mtu yeyote apotee. Yesu yuwakuita, rejelea muumba wako. Pumzi yako alikupatia Mungu mwenyewe, na ipo siku anachukua pumzi yake. Mwili wako ni mavumbi, ni maudongo tu hayo.
Usilingie uzuri wako. Ipo siku inakuja, utazeeka, kongoloka, utakufa, utazikwa, alafu utaoza. Basi mrejelee Muumba wako, ili roho yako iwe salama baada ya kifo. Kwa maana baada ya kifo ipo siku utahukumiwa tena. Ipo siku ya hukumu inakuja. Kabla hajaachilia hasira yake na hukumu yake, anakuita njoo utubu. Wizi wako, ufisadi wako, rushwa yako, mapambo yako, vimini vyako, uchi wako, kutembea uchi, zinaa na ngono yako, ulawiti wako, viroji, rushwa, utekaji, mauaji, anasa. Rejea kwa Muumba wako, rejea kwa Yesu Kristo. Tubu tu dhambi zako na kuziacha. Yeye ni Mungu wa rehema, amejaa neema, amejaa neema, atakusamehe dhambi zako. Kumbuka ya kwamba huyu Mungu wa mbinguni aliacha enzi yake, akauvaa mwili kama nguo kwako, akashuka duniani, alikufa kwa ajili yako, aliteswa kwa ajili yako, aliumia kwa ajili yako, ili kwamba wewe usiumie. Alichukua nafasi yako, akateswa, akaumizwa, ili kama upone, usipotee kama watu wakati wa Gomora na Sodoma na watu wa Nuhu. Tubuni basi mngali hai, tubuni basi mngali hai. Hii ni sauti ya neema inakuita. Rejeni kwa Mungu wetu. Huyu Mungu aliye hai aliteswa, alipigwa, alivikwa taji ya miiba, damu zikamtoka, damu zikamtoka. Just imagine unavikwa taji ya miiba kwa ajili ya mtu mmoja, ili aache dhambi zake za uzinzi na kujichua, punyeto, uzinzi, uchepukaji, uchawi, matusi na uongo. Yesu alivikwa taji badala yako wewe, alivikwa taji ya miiba na damu zikamtoka, misumari akapigiliwa, alipiga mjeledi. Isaya anasema kwamba hakutamanika, hana uzuri tumtamani, mtu wa sikitiko, mtu wa huzuni nyingi. Ni Yesu Kristo anakupenda hivi leo, anakuita leo ukaacha mapambo yako, ukaacha ulimwengu, mgeuke yeye. Yeye ndiye muumba wako, yeye ndiye Mungu wako. Pasipo Yesu hakuna mbingu. Ni saa ya neema iliyoje, ni saa ya kumpokea Bwana Yesu. Tubuni mungali hai. Huyu Yesu baada ya mateso mengi akasulubishwa msalabani, akasulubishwa msalabani. Yesu Kristo akasulubishwa msalabani tena kwa ajili yako pia. Baadaye akafa, aliumizwa, aliumia kwa ajili yako mwanadamu. Alafu leo haumtaki Yesu, alafu leo namkimbia Yesu. Hebu ngoja, baada ya kifo, baada ya kifo kwako utamuona akiwa kama hakimu ila kuhukumu dhambi zako na maasi yako. Mwanadamu, mkumbuke muumba wako.
Saa ungali hai, dhiki yaja, mateso yaja, mateso yaja. Mpokee Yesu leo. Atangaza basi, tangaza habari za toba na kifo chake. Pokeeni Yesu hivi leo. Aliteswa badala yako ili kwamba wewe upone. Akasulubishwa, akasulubiwa, alafu akafufuka na akapaa mbinguni, akasema kwamba ipo siku iwaye tena, ipo siku tena yuaja uchukue watu wake, ipo siku yuaja. Angalieni mtapelekea nabii Eliya kabla jaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Bwana kwa neema, kwa huruma zake, kila siku anakuonya, yaache maovu yako, acha makosa yako, rejea kwa Mungu wako kabla ya kuja hatari. Mungu huanza na kuonya kabla ya dhiki kuu. Yesu leo anakuonya, rejea kwa muumba wako, rejea basi leo, kayaache maasi yako, kaache uovu wako. Hii ni saa ya wokovu mwanangu, hii ni saa ya wokovu kwa ajili yako, ni saa neema iliyoje. Yaache maasi yako, rejea hivi leo, ukaache mabaya, kutokusamehe, maugomvi, masengenyo, umbea, kwa maana kule mbinguni hawaingii wenye dhambi au wanyonge au dhaifu. Tubuni basi ili mpokeeni Yesu, awape Roho Mtakatifu, awajaze uwezo na nguvu zake, ili muweze kustahimili majaribu, ili muweze kuwa imara, ili Roho Mungu kwa neema na nguvu zake muyaache maasi yenu awasaidie. Ni yeye peke yake awezaye, ni Yesu kwa Roho wake Mtakatifu pekee awezaye kufanya ukaacha uzinzi, sigara ukaacha, pombe ukaacha, bia ukaacha. Kwa Roho wake Mtakatifu yeye ana uweza wa ajabu, yeye ana uweza wa ajabu, na utaacha bia, sigara, madawa ya kulevya, mauaji, ugomvi, kutokusamehe, hasira, chuki, utaviacha kwa jina la Yesu kupitia Roho Mungu mwenye nguvu na uweza wa ajabu. Rejeeni basi hivi leo. Hii ni saa ya wokovu, hii ni saa ya haki. Yesu yuwaja hakika, yuwaja hakika. Usimkatae Yesu, usimkane Yesu leo, usimkane Bwana Yesu, usimkane, mkubali tu. Yeye ni Bwana wako, ni muumba wako, ni mlinzi wako. Ukimpokea Bwana Yesu, hakuna uchawi wala mganga kienyeji anayekuweza. Ukimpokea Bwana Yesu, yeye ni ulinzi, hakuna uchawi, Freemason anayekuweza, kwa sababu Yesu ana nguvu, really power, mighty power, ili akusaidie usiumizwe, kwa sababu ni Mungu wetu, Mwokozi wetu, muumba wetu. Tegemeo lako Tumaini lako. Pokeeni Yesu hivi leo. Pokeeni Yesu hivi leo. Tubuni basi. Tubuni basi. Tubuni tu leo. Mara tu Yesu atakusamehe. Njooni kwa Yesu. Njooni kwa Yesu mngali hai. Rejea basi hivi sasa. Kayaache maisha yako yote. Wachungaji, manabii na mitume, msidanganye watu na maji ya upako, vitambaa, chumvi, mafuta. Msidanganyeni watu. Yesu yuwaje, mtahukumiwa. Yesu yuwaje, mtahukumiwa. Hukumu inakuja kwa watu wote ambao hutumia maji ya upako, mafuta, vitambaa, mawe, chumvi. Tubuni mngali hai. Hii ni saa neema. Kila mtu aache maovu yake, arejee kwa Mungu aliye hai. Rejeeni basi vileo, kwa maana hapana njia nyingine ya mbinguni. Yupo Yesu peke yake kama lango la mbinguni. Njooni kwa Yesu basi. Hii ndio njia ya haki, njia ya kwenda hii. Basi fuateni mwanadamu. Njooni vileo, njooni vileo, sogeni vileo. Yesu, ovuta watu Bwana, waje kwako Bwana. Una nguvu Yesu, una uwezo Roho Mungu kuvuta watu wote wakurejelea Mungu wetu. Naamini Bwana Yesu, hii ndio saa yenyewe Bwana, ni saa ya wokovu, ni saa ya neema, saa ya toba. Ni wakati wa Bwana majeshi kutawala, kujulikana, kutenda, kukomboa, kuponya kwa jina la Yesu peke yake na kwa damu ya Yesu aliye hai. Tubuni basi, njooni wenye magonjwa sugu, wenye kansa, wenye kansa, njooni, Yesu yupo. Hatuna maji ya upako wa vitambaa wa udongo, ni jina pekee la Yesu, jina la Mungu aliye hai, jina kuu sana takufungua leo. Njooni basi leo wenye ukimwi, njooni, Yesu yupo. Virema, vipofu, viziwi, mliopooza, njooni, Yesu yupo. Damu yake ipo hapa, Roho ya Mungu yuko hapa, yuko hapa Yesu kwa uwezo wake, kwa jina lake utakuwa huru leo. Amini Yesu, amini tu Yesu, amini tu. Njoo kwa imani yako. Yupo Yesu hapa, yupo Yesu leo, atakufungua kwa imani. Hakuna wezaye kumgeuza au kumfanya kiziwi akasikia, ni Yesu peke yake. Na hakika huo nimeona, nashuhudia, hakuna weza kumfanya kilema akatembea. Ni Yesu muumbaji, anakuumba upya kwa jina lake, unakuwa huru. Hakuna weza kukufanya ukaacha uzinzi, michepuko, pombe, kujichua, kusagana, ushoga. Ni Yesu peke yake, kwa damu yake ukombozi, kwa damu yake ukombozi, kwa jina lake ukombozi. Ni Yesu peke yake, kwa maana Yesu ndiye Mungu, wala hapana kama yeye. Yohana 14. Yohana 14:6.
Kitabu cha Yohana 14 na ule mstari wa 6 nitasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Yohana 14:6 imeandikwa, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amen. Yesu akamwambia kwamba yeye peke yake, yeye ndiye njia. Maana gani? Hakuna awezaye kuingia paradiso au peponi pasipo kupitia kwa Yesu Kristo. Hakuna awezaye kuingia sehemu za raha, peponi penye raha, paradiso ya mbinguni. Hakuna aweza kuingia pasipo kupitia kwa Yesu aliyesulubishwa. Hakuna awezaye kumwona Mungu aliye hai pasipo kuona Yesu. Iache miungu yako, sanamu zako. Njoo, kuna njia moja tu. Njoo, kuna njia moja, ni Yesu Kristo, mkombozi wa nafsi yako, muumbaji. Yeye ni mwanzo wa mianzo yote, wala hapana kama yeye. Yeye ndiye njia, tena njia salama, tena njia heri, njia ya uzima ni Yesu peke yake. Basi njooni mpite kwake ili mwelekee mbinguni. Mpokeeni Yesu leo, bado uko hai. Sikia sauti ya Bwana majeshi inakuonya, yaache maasi yako, hata uovu wako. Njoo Yesu akuponye, akufungue. Waache ulevi wako, waache ulevi wako, matusi waache. Ni Yesu peke yake. Kwa maana gani? Yeye ndiyo njia ya usalama, yeye ndiyo njia iliyo hai, yeye ndiyo njia ya uzima. Akamwambia, mimi ndimi njia na kweli. Yesu peke yake ndio kweli. Mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Utauacha uongo wako, kwa sababu kweli ya Mungu iko hapa. Ipokee kweli ya Mungu ambaye ni Yesu. Pokeeni kweli yake, ipokeeni kweli yake ili wafungue mkaache uongo. Msifuate uongo, msifuate miungu sanamu, msifuate. Apokee wazee wa zamani. Rejeeni kwa Mungu basi kupitia njia moja ambaye ni Yesu. Yeye pekee ndiye mkweli, yeye ni kweli na uzima, yeye ni kweli. Atauacha uongo wako. Mwanadamu, patia pole, kwa sababu una kiburi, una jeuri ya pesa yako. Pole Tanzania, pole pole kwako, maana una kiburi cha uzima. Hiyo pesa yako ina mwisho, pumzi yako ina mwisho. Patia pole kwa sababu unamuasi Mungu, amkimbia Bwana Yesu. Ipo siku utaacha ule mwili wako, utazikwa, alafu hukumu yako itaanza, mpaka hukumu yako kamilifu. Lakini ipo neema bado kwa yako, ipo neema kwa ajili yako, ipo rehema kwa ajili yako. Yesu yakuita, njooni mtubu leo, njooni mwache maasi yenu. Yesu usamehe, hata kama uliua, wewe ni mchawi au wewe ni mwizi, usiogope. Njoo utubu tu mbele ya Yesu. Yesu atakusamehe, atakurehemu, atakuosha kwa damu yake. Alafu kwa sababu yeye ndo uzima, huo uzima utakuvika, atakuvika uzima. Pokea uzima wake, ili basi baada ya kifo uwe hai bado, ile siku ya hukumu yake upone. Yeye ni uzima, yeye ndo uzima. Kila udhaifu, kila ugonjwa anaufuta, anakuvika uzima wake. Ni yeye pekee awezaye kufungua kifungo chako Utumwa wako, kwa sababu ni uzima. Ukimpokea Bwana Yesu kwa uzima wake, unavikwa haki yake ya uzima, na wewe unakuwa mzima. Alafu baada ya kifo akufufua, unakuwa hai na yeye, kwa sababu ni Mungu, wala hapana kama yeye, hapana kama Yesu. Ipokeeni basi neema ya rehema, tubuni, maana Yesu yuaje. Sikiliza, hakuna ugonjwa ulio juu zaidi ya damu ya Yesu Kristo. Hakuna dhambi iliyo juu zaidi ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu iko juu sana kukusamehe, kukuponya, toka hai na mzima. Amen. Yesu akati imani kwa Yesu, njoo kwa imani kwa jina la Bwana majeshi Yesu aliye hai. Njoo pokea neema yake. Hii ni saa ya wokovu wake. Tubuni basi, pokeeni Yesu, kwa sababu hii ni saa ya wokovu wake. Yaache maisha yako, mpokee yule ambaye yeye ndiye njia na kweli na uzima. Pole mwanadamu, akupatia pole, maana saa zimeisha. Yesu wacha. Ole wako, ole wenu mkikutwa bila haki yake, bila roho wake, bila vazi lake la haki. Ole wenu mkikutwa bila toba utakaso. Ole wenu mkikutwa kwenye saa hizo za hatari. Akasema kwamba atamwachilia Eliya na atakuja kuonya ili kabla hasira yake haijafika kila mtu awe mata uovu wake, njia zake mbaya, na mpokee Yesu mkuu wa uzima, ambaye ni mwanzo na mwisho, yeye aliye hai. Uzima wako ni muda, ipo siku utaugua, au ni kwa ajali au ni kifo, tena utakufa. Baada ya kifo ni hukumu. Pokeeni Yesu hivi sasa kwa uzima wake, awavike neema kuwa hai hata baada ya kifo chenu, kwa maana iko mbingu, ipo kuzimu. Chagueni basi leo, baada ya kifo mwende wapi? Mbele yako na yeye anakuwekea uzima na mauti. Chagueni basi hivi leo, kama ni uzima njooni kwa Yesu, kama ni mauti basi hamtaki Yesu kwa sababu hiyo. Mpokeeni Yesu. Mhubiri, mhubiri, mhubiri,
Mhubiri sura.
mkumbuke Muumba wako.
Nitasoma kitabu ni Mhubiri sura ya 12 na kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu ni Mhubiri sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma kwa jina la Bwana wa majeshi. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo.
Amen.
Amen.
Bwana wa majeshi anaagiza kwamba kila mtu mmoja mmoja akumbuke muumba wake. Sikiliza, hapa ulipo yupo aliyekuumba, alikuumba uwe hai, mtumikie. Kila mtu aliumbwa na Mungu mmoja ambaye ni Jehova Yesu Kristo. Basi hivyo mkumbukeni muumba wenu Yesu Kristo, bado ukiwa hai kijana, Mama yangu, ndugu yangu mpendwa, kumbuke Muumba wako ukiwa hai. Hii ni saa za mwisho, saa ya ambayo utaomboleza na saga meno. Basi kwa neema yake Bwana iko njia bado kwa ajili yako. Mkumbuke Muumba wako, kumpokea Bwana Yesu awe Mwokozi wako na Bwana wako. Yeye peke yake akusamehe. Mkumbuke Muumba wako. Kijana mwenzangu, punyeto ni dhambi, sabuni sio mke wako. Kijana, mkumbuke Muumba wako. Kujichua sio suluhisho, ni bora uoe kwa jina la Yesu, kwa maana sabuni sio mke wako, ni kifaa cha kufulia nguo. Mwanamke, tango sio mume wako, tango sio mume wako. Mume wako ni mtu yuko hai, akusubiria umpokee Bwana Yesu, alafu Yesu akupatie mwanamume huyo. Pokeeni Yesu hivi leo kwa Roho Mtakatifu, apate nguvu ya ziada ya kuacha tango na sabuni. Iko nguvu pekee leo kwa ajili yako. Kijana, kumbuke Muumba wako. Mzee wangu, sigara inakutesa, hauwezi kuacha sigara. Usiogope, usiogope mzee wangu. Kijana, usiogope, yupo Yesu kupitia nguvu na uwezo utokao juu wa Roho Mungu. Sigara unaweza kuiacha. Kijana, pengine pombe inakutesa. Sikiliza, ipo nguvu ya ajabu ina uwezo wa kukufanya ukaacha pombe tena haraka sana. Ni Yesu peke yake, ni Yesu tu, kupitia Roho wake, kupitia uwezo wake na nguvu zake, pombe unaacha, unaisahau kabisa. Ndugu yangu, mama yangu, kuchepuka sio suluhisho. Ulimwacha mume wako wa kwanza, alafu kuolewa tena, au basi pengine upo ndoa ya mke wa pili. Nikwambie, hata kama unasali miaka 100, mbingu hutakuingia. Huo ndio kweli kimaandiko au kimbinguni. Ni mke mmoja, ni mume mmoja hadi kifo kije. Mwanaume hawezi kurizika na mke mmoja. Umewapanga wake wengi, mabinti wengi, na zina kila siku. Wewe ni uzinzi unafanya. Hata kama unasali, wewe ni mchungaji au nabii, ni kwamba uzinzi ni dhambi, uchepukaji ni alama kwa Mkristo. Rejeeni basi kwa Mungu mwenye uzima, kwa Roho wake utauacha uovu wako. Iko neema kwa ajili yako pale jioni. Njoo kwa imani umpokee Yesu, alafu ipo nguvu itakayo juu, uwezo wa ajabu, uwezo uumbao, uponyao utakao juu ya enzi unakuvika. Tubuni mngali hai. Hii ni saa ya mwisho, hii ni saa ya wokovu. Pokeeni Mwokozi mwenye uzima, yeye ndiye njia. Pesa yako ni mwisho, magari yako ni mwisho, pesa yako ni mwisho. Na ipo siku pesa yako haiwezi kukuokoa. Yupo Yesu pekee aweza kukuokoa. Ni Yesu tu aweza kufungua. Basi njooni kwa Yesu hivi leo.
Sikieni sauti ya Bwana. Sikieni sauti ya Bwana majeshi. Kwa rehema zake na kuita, njoo tubu leo. Usiogope. Kumbuka kifo chaja, na kila mtu mmoja mmoja ataishi ulimwengu peke yake. Uko peke yako ulimwenguni. Baada ya kifo you'll be alone, peke yako utakuwa. Njoo basi mpokee mwenye uzima, yeye aliyekuumba. Mkumbukeni Muumba wenu. Saa ingaliko, saa ingaliko. Hii ni safina, njooni mwingie, msingoje gharika ianze, msingoje, msingoje mvua inyeshe, jehanamu ifunguliwe, msingoje wakati mwanze kulia, mwanze kutubu. Tubuni hivi leo mngali hai. Safina iko wazi bado. Njooni basi mwingie, kwa sababu Yesu ndiye njia, yeye ndiye lango la uzima, yeye ndiye lango la safina. Njooni basi, mlango wa rehema hujafungwa. Njooni hivi leo wenye kansa, saratani, ukimwi, ugonjwa wa ini, ugonjwa wa moyo, kwa jina la Yesu peke yake na kuwa huru, kwa sababu yeye ndiye Mungu na yeye sio muongo. Kuna ukombozi, uponyaji kwa jina moja pekee, jina lake Bwana Yesu. Njooni basi kwa imani, rejeeni basi leo, kumbuke Muumba wako before hujazeeka. Mwili wako, shape yako, rangi yako, ipo siku utazeeka, ipo siku utazeeka, na hakuna ambaye anakutongoza mwanamke. Njoo leo, pokea Yesu aliye hai, mwenye uzima. Usilingie uzuri wako, usilingie pesa yako, usilingie nguvu zako. Ipo siku utakufa, alafu utahukumiwa kwa njia zako za uongo uongo, njia mbaya, tabia mbaya, utapokea hukumu ya Mungu. Tubu leo ukiwa hai, tubu leo ukiwa hai, tubu leo ukiwa hai. Ezekiel, kumalizia. Ezekiel, kumalizia, nimalizia kwamba kitabu cha Ezekiel 18:27.
Nitasoma kitabu Ezekieli 18 na mstari wa 27.
Amen.
Tena mtu mwovu
Tena mtu muovu, mtu mbaya, mtu mzinzi, mwasherati, mchawi, muongo,
atakapogairi
atakapogairi, kuacha, kuachana, kugairi, kugeuka
na kuacha uovu wake
na kuacha uovu wake, na kuacha uovu wake unaofanya, kutoa mimba,
alioutenda, na kutenda yaliyo halali na haki,
baada ya kuacha yaliyo maovu ukafanya yaliyo halali na ya haki,
ataponya roho yake nayo itakuwa hai.
ataponya roho yake na itakuwa hai. Sikiliza, ukiwacha uovu wako leo kwa jina la Yesu aliye hai, alafu utubu na uache, amini ya kwamba utaponya roho yako, utaponya roho yako, utaponya roho yako, na baada ya kifo utakuwa hai. Njooni basi mtubu na mgairi, maana Mungu hapendi mtu apotee. Yesu aliye hai hapendi Hapendi mtu yote angamie kuzimu. Njoo basi, uache kiburi chako, njoo leo na utubu kwa imani.
Yes.
Yesu kusamehe, alafu anakuponya kwa jina la Yesu.
Asante Bwana.
Wakati mtumishi wa Mungu anapoita watu, naomba pale watu wote tusimame. Sauti ya Mungu inazungumza, njooni, njooni mrejelee, njooni mrejelee.
Yes.
Hebu pale uliposimama wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kuwaita watu ambao wamekubali kumpa Yesu Kristo maisha. Lakini pia naomba
Usiogope mtu, njoo tu,
pale uliposimama na ikiwa umekubali kumpa Yesu Kristo maisha, mtumishi wa Mungu anapaza sauti anasema njooni. Japo pia tunatambua uwepo wa Promova TV na tunafahamu kwamba ni mtandao wa kijamii ambao unaruka maeneo mbalimbali katika nchi na nje ya nchi. Hivyo tunatambua uwepo wao na tunatambua kwamba mkutano uko live. Kwa hiyo inawezekana pia uko kwenye mtandao huko unafuatilia mkutano huu na maneno ya Mungu yamepita na sasa uko tayari kumpa Yesu Kristo maisha. Mtumishi wa Mungu anapowaita watu kwa ajili ya kuokoka, na wewe pale ulipo utafuatisha kile kitu ambacho atakuwa anaelekeza, na hapo utakuwa umeshampa Yesu Kristo maisha. Mtumishi wa Mungu anaendelea kuwaita watu wa Mungu.
sogea mahali hapa, njoo.
Sogea.
Hakuna gumu kwa Yesu. Njoo kwa imani, njoo nitakuombea kwa jina la Yesu. Sogeeni, msiogope. Ni muda wa kumpokea Bwana Yesu. Njoo, siogope mtu, sogeeni tu.
Hebu watu wote tusogee mbele, tusikie sauti ya Bwana.
Yupo Yesu mahali hapa.
Watu wote tuje mbele hapa. Hebu watu wote, watu wote, watoto kwa wakubwa, tusogee mbele, tusogee mbele. Asiwepo mtu nyuma. Sauti ya Bwana imepita. Hebu tusogee mbele, tumpe Yesu Kristo maisha. Kimbia mbele mara moja, panga mstari hapo, watoto wawe mbele.
Fananishi na kitu kingine,
Sogea mbele, tusogee, tusikie sauti ya Mungu, tuheshimu. Naomba niwaambie watu wa Mungu, nyakati hizi ni nyakati za hatari sana.
haufananishi na kitu
Mtumishi wa Mungu anasema Bwana alimtokea live Yesu Kristo, alafu akasema ninakutuma ulimwenguni pote ukahubiri toba, ukawaambie watu watubu kwa sababu yeye yuko karibu milangoni anarudi. Na ukifuatilia vizuri mifumo mizima, wakati Mungu anataka kuangamiza dunia, kabla ya kuangamiza huwatuma wajumbe kulionya taifa au kuionya dunia.
Mamangu, sogope, sogea, sogea,
Na huu ndio wakati uliopata kibali, mtumishi wa Mungu. Nataka nikwambie maneno haya si bure. Wapo watu wengi walipoitwa namna hii walisogea na Mungu aliwasamehe makosa yao. Si bure, sauti hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Bwana anataka kitu kwa ajili ya maisha ya mtu. Biblia inasema Mungu hakubali wala hapendi wala hafurahi kwa mtu mwenye dhambi anapopotea, wala hafurahi kifo cha mwenye dhambi, ila yule mwenye dhambi anaporejea akatubu.
sogea.
Sogeni mbele watu wa Mungu. Mtumishi wa Mungu amepakwa mafuta kwa ajili ya saa hii.
Yesu yu hai.
Sogea mbele na ufunike macho yako, nyosha mikono yako juu.
Mamangu, sogea, sogeni huku, sogeni huku.
Nyosha mikono yako juu, funika macho yako.
Sogope.
Nyosha mikono yako juu, usiogope. Bwana yuko mahali hapa kukusaidia. Naomba niwaambie watu wa Mungu, Yesu yu karibu sana kurudi.
Sogea mtoto.
Tumezoea kusikia mwisho umefika, mwisho umefika. Lakini nataka nikwambie haya ndio majira yaliyokamilika.
Mama mchungaji, mama mchungaji, mtoto.
Na huu ndio wakati wa mwisho kabisa. Haya ndio maneno ya mwisho mno.
Mtoto.
Inawezekana umeokoka muda mrefu, lakini bado umeandamwa na tabia za asili bado zinakusumbua. Huwezi kuwasamehe watu waliokukosea.
Amini tu.
Bado Yesu yuko mahali hapa kukusaidia. Inawezekana umeokoka muda mrefu, lakini huwezi kushinda dhambi fulani. Nataka nikwambie hiyo dhambi moja ndio inayokupeleka jehanamu. Njoo kwa Yesu leo unapoisikia sauti, Bwana akusaidia kujaza nguvu ya uwezo wa kushinda dhambi. Maana Bwana amempaka mafuta mtumishi wake kwa ajili ya saa hii.
Baba yetu aliye mbinguni, chukua imani tu.
Nyosha mikono yako pale ulipo. Nyosha mikono yako pale ulipo.
Chukua imani tu. Utamwona Bwana Yesu. Yupo Yesu hapa.
Asante Mungu.
Yupo Roho wa Mungu mahali hapa.
Karabasaka.
Iko nguvu ya ajabu.
Ika yemetama.
Iko uwezo wa ajabu. Kwa imani tumpokee kwanza Yesu kwa ajili ya toba.
Tama.
Haleluya. Sema, ee Bwana Yesu, wewe ni Mungu, Uliye hai, uliacha enzi yako mbinguni ukanifuata mwenye dhambi. Leo Bwana Yesu, natii sauti yako, niko mbele zako, natubu e Bwana dhambi zangu, maovu yangu, makosa yangu yote. Natubu Yesu, natubu Yesu, na gairi ya Bwana dhambi zangu zote kwa imani, kwa jina la Yesu. Nakusihi Bwana Yesu, kwa rehema zako unipokee, unirehemu, unitakase kwa damu yako, agano jipya, damu ya uzima, damu iliyo hai yenye nguvu na uwezo. Unitakase, unisafishe dhambi zangu, majina yangu uyafute kitabu cha hukumu, yaandike Bwana kitabu cha mbinguni cha mwana kondoo cha Yesu aliye hai. Na kuamini Yesu na kina kwamba Yesu ni Mungu, Yesu ni mfalme. Akupokea leo Yesu ukawe Bwana wangu, mfalme wangu, mkombozi wangu, kwa imani, kwa imani. Asante Bwana kwa neema yako ya wokovu. Na acha maasi leo nipokee Bwana, unijaze na nguvu yako, unijaze ahadi yako ya Roho wako, ya Roho wako. Ni tayari Bwana, ni tayari Bwana, nijaze kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, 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 nijaze Roho wako anisaidie kwa mwenye haki, nijaze, nijaze kwa jina la Yesu, kwa imani. Amen, amen. Imekuwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama una ugonjwa wote ule,
Kama uko na ugonjwa, unasumbuliwa na mandoto ya usiku mabaya, lakini una shida fulani kwenye mwili wako, au una ndugu yako ni mgonjwa, umekuja kwa ajili yake, sogea mbele, sogea mbele, tutafanya maombi kwa ajili yako, na tunaamini Mungu mtakatifu atakwenda kufanya kitu. Tumeona Mungu akiwafungua wengi, wala ugonjwa wako si kitu.
ugonjwa chini ya jua, kila ugonjwa chini ya jua,
Kila aina ya ugonjwa kwa Bwana unakwenda kufunguka.
nipe simu kushikia.
Sogea mbele kama uko na kushida, una shida ya kuugua, na Bwana atasimama upande wako siku ya leo.
Shika hii simu, shikia simu mamangu, mpe simu kushikia, mpe simu kushikia, mpe simu kushikia.
Magonjwa yanakwenda kuwa mwisho, hayatawatesa tena watu wa mahali hapa, hayatamtesa mtu awaye yote.
Wagonjwa, kila ugonjwa, watoto sogeni kidogo. Kama una ugonjwa wote, mpe simu, shika hii,
Naomba Ashazi muangalie watoto, Ashazi muangalie watoto, waangalieni watoto wakae vizuri, wakae upande huu, watoto wasogezeni upande huu.
shika hii simu. Kama una ugonjwa wa aina yote ule, maumivu, dhaifu, iko nguvu hapa.
Hata wewe ulioko kwenye mtandao unayefuatilia, kama uko na ugonjwa, una shida, shika pale mahali panauma, ili tunapoomba tuombe pamoja na wewe na Bwana. Biblia inasema mkono wake si mfupi, kule uliko Bwana anaenda kukutendea.
Namuita Yesu, naita nguvu itendayo kazi, nguvu yenye uwezo wa ajabu, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba mkuu, Mungu Mwenyezi, Yesu Kristo, Yesu mkombozi, Yesu Mwokozi, naita uwezo wako, naita uwezo wako na nguvu yako ya uponyaji, ya ukombozi, kwa imani.
Jina la Yesu.
Mighty Father, mighty Spirit, come Lord and touch, and touch Lord. Kamata Bwana kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa chini ya jua. Kamata Bwana Yesu, takasa Bwana, takasa Bwana Yesu, Yesu, takasa Bwana kila ugonjwa, nguvu ya Yesu, uwezo wa Yesu, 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 gusa Bwana, gusa Bwana.
Gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana. Uweza, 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 nguvu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kufungue.
Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Roho zote za magonjwa, roho zote za mapepo, achia kwa jina la Yesu.
Ribosak, rikasek, rikanturibo, rikasekaribo, rikanturibo, rikasek, oh, ribo, ribo, ribosak, ribosak, rikasekaribo, rikanturibo, ribo, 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 ribosak, ribosak, ribo, ribosak.
Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Majini, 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 toka kwa jina la Yesu. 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 Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Yesu ribo, Yesu.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Kwa uweza wako, kwa uweza wako, uweza wako, uweza wako, uweza kwa Yesu.
Moto wa Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Na achilia uweza kwa Yesu, achilia nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu, nguvu ya Roho Mungu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Natamka moto wa Yesu.
Yesu, Yesu, takasa mwili Bwana. Tangu leo kila ugonjwa dhaifu na ukemea kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa mauti.
Toweka, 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 toweka kwa damu ya Yesu.
Nakataa mauti kwa mama huyu. Nakataa mauti. Nakataa mauti kwa jina la Yesu. Roho ya mauti, toka kwa jina la Yesu.
Ribosak, ribosak, rekasek, rekanturibo, ribosak.
Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Yesu Kristo, takasa mwili Bwana kwa uwezo wako, kwa damu yako igusa.
Mwachie. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Ribosak, ribosak, rekasek, rekanturibo.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Toka pepo. Toka kwa jina la Yesu.
Natakasa mwili,
Achia. Achia mwili huu. Achia mwili huu na kutangazia moto.
takasa mwili kwa damu ya Yesu.
Moto. Moto.
Kila dhaifu, kila uwezo juu ukemea kwa damu ya Yesu.
Moto. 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 Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Ribosak, rekasek, kwa damu, kwa damu, kwa damu, kwa damu yenye uwezo, yenye nguvu na uwezo, mamlaka ya Yesu.
Moto wa Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Rekaya matema. Rema sekai. Reka
Takasika
Katika
tatarabo.
tangu leo
jina la moto, moto,
Kwa jina la Yesu na kuchoma kwa moto.
kwa damu ya Yesu,
Moto wa Yesu.
moto,
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
naachilia
kwa
Moto wa Yesu.
moto,
damu ya Yesu.
Moto wa Yesu.
Na achia
naachilia moto,
Moto wa Yesu.
neema ya ukombozi,
Toka kwa jina la Yesu Kristo.
naachilia moto, moto kwa jina
achia nguvu ya Yesu, achia
Reka taraba sekai.
la Yesu.
uwezo wa Yesu.
Reka tataramama.
Funguka, funguka,
Iko nguvu kwa ajili yako.
Preseketerama.
Takasika kila udhaifu, kila ugonjwa
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
uwe huru
katika mwili wako, nakemea kwa damu, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu.
Pona kwa jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuwa ni mwema.
Tangu leo wakufungua,
Uokoe
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
wakufungua,
katika jina,
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
wakufungua kwa jina la Yesu.
katika jina la
Mwachieni, mwachieni.
Tangu leo funguliwa
katika jina la Yesu.
Achia. Achia hii roho.
kila dhaifu ya mwili
Uwe mzima,
Achia hii nafsi.
wako ukapone
uwe mzima,
Tangu sahi.
kwa
uwe mzima, uwe
Moto.
damu ya Yesu
mzima,
Moto.
aliye hai.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
uwe mzima.
Moto wa Yesu.
Rikasekaribo,
Jina la Yesu,
Moto wa Yesu.
rikanturibo sak,
Moto wa Yesu.
jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
rikanturibo sak,
Baba,
Uwe mzima tangu sahi.
rikanturibo sak, rikanturibo sak, kwa damu, kwa damu ya Yesu takasika,
Reseka ya mandama.
leshaka patai.
upona kwa damu ya Yesu.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Yes,
Pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Bwana kwa uzima wako katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kuwa ni mwema.
ndio Bwana.
Asante Yesu kwa kuwa ni mwema.
Ribosak, rikanturibo sak, rikanturibo sak.
Asante Yesu kwa kuwa ni mwema.
Fungue hiyo kanga, kanga hapo, hapo tumbo, kwenye tumbo hapo, tumbo iko.
Asante Yesu kwa kuwa ni mwema. Hebu mfungueni hiyo kanga. Mshikeni hilo tumbo, mshika hapo kwenye tumbo. Moto wa Yesu. Achia nafsi.
Ribosak, rikanturibosak, rekasek, rekasek, ribosak, rikanturibosak, rekasek.
Achia nafsi. Achia nafsi. Achia nafsi. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu.
Tapika ya uovu, tapika ya sumu, tapika, tapika, navuta nguvu yote ya giza itapikwe kwa damu ya Yesu, tapika kwa damu ya Yesu, tapika, tapika haraka.
Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Resakayama. Remose taya karama. Tereka ya mandemaya. Kwa jina la Yesu.
Ribosak, rekasek, rikanturibo, tapika sumu yote, tapika uovu wote, tapika, funguliwa.
Natangaza uzima. Natangaza uzima. Hutatesa tena mama huyu. Leo mwisho. Leo mwisho, achia tumbo.
Ribosak, rikanturibosak, tapika kila uovu kwa damu ya Yesu, tapika kila uovu kwa damu ya Yesu.
Toka kwa jina la Yesu Kristo. Tera masekai. Wengine mrudi katika viti vyenu.
Rikanturibosak, rekasek, karibu, takasika, takasika kwa jina la Yesu.
Rudini katika viti vyenu mkakae. Naomba tuwasaidie watoto wa kazi.
Father, Father, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Rikanturibosak, rekasek, tapika yote isha, tapika yote kwa jina la Yesu.
Wakati mama anaendelea kufanyia huduma, naomba pale ulipo simama, nyosha mikono yako juu.
Ribosak, tapika kila sumu, tapika yote, tapika yote, tapika leo kila uovu, tapika yote, tapika yote.
Nyosha mikono yako juu. Tunakaribia kufika mwisho. Tunakaribia kufika mwisho wa mkutano huu kwa siku ya leo.
Rikanturibosak, rekasek, karibu, tapika, tapika, tapika.
Tunakaribia kufika mwisho wa mkutano siku ya leo.
Navuta kila nguvu ya giza itoke kwa tapika kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Tapika leo, funguliwa, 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 funguliwa kwa jina la Yesu.
Hebu nyosha mikono yako kule uliko. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Roho zote za mapepo zimwachie mama huyu.
Tapika yote,
Sema kwa jina la Yesu Kristo.
tapika yote,
Sema kwa jina la Yesu Kristo, roho zote zinazomtaabisha zimwachie kwa jina la Yesu Kristo.
Tapika yote. Ribo sak. Ri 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 ri. Rikanturiosa.
Katarabo sekete rema matere masaya getaya karabo seta rima mandeleba katarabosa rasekaya kata rema mose data, katika jina la Yesu, achia, achia, achia roho hii, achia roho hii, achia roho hii kwa jina la Yesu.
Rekasekario. Tapika sumu yote. Kwa jina la Yesu. Funguliwa leo. Leo ni mwisho wa uovu. Leo ni mwisho wa mateso. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Kama isivyo Yesu. Rikanturiosa.
Mwisho eta karema seta kwa jina la Yesu.
Rekase. Leo ni mwisho wa mateso yote. Leo ni mwisho. Kama isivyo Yesu. Kwa jina la Yesu. Funguliwa leo.
Asante Yesu.
Tangu leo na kufungua kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu leo.
Naomba pale ulipo,
Yupo Yesu.
naomba pale ulipo usimame. Pale ulipo usimame wakati mama huyu anaendelea kufanyiwa maombezi.
Katika jina la Yesu.
Lakini tunakwenda kuahirisha mkutano wetu kwa sababu ya muda.
Katika jina la Yesu.
Naomba umpige Yesu makofi ya kutosha sana. Hebu piga makofi kama unampenda Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nataka nikutangazie wewe mwenyeji wa Bomba Mbili, bado mkutano wetu unaendelea. Leo ni siku ya kwanza, tutakuwa tena na siku ya kesho na tutakuwa tena na siku ya Jumamosi. Hivyo naomba ufuatilie kwa wewe ambao uko kwenye mtandao. Inawezekana uko mbali, uko Marekani, inawezekana uko Kenya, uko Ethiopia, uko nchi tofauti tofauti na mahali hapa hungeweza kufika. Naomba nitangaze neno hili. Promova TV imewafikia wengi ulimwenguni kote. Hivyo wewe endelea kufuatilia channel hii kila wakati wa saa hii tunaendelea tukitangaza habari njema na itakufikia pale ulipo. Tunaomba kwa wale ambao wako mbali, wakati wa mkutano unapoendelea, kile ambacho mtumishi wa Mungu anasema wewe utafuatilia kusema na utakuwa salama. Lakini naomba niachie namba ya simu. Inawezekana ukawa unahitaji kupata maelekezo zaidi. Namba ya simu ambayo itakuwa ni rahisi kupokelewa na kupewa maelekezo ni 0716 6671 96, 0716 6671 96. Namba hii ni namba ya WhatsApp. Kwa unaweza kama uko nje ya nchi ukatumia WhatsApp tukawasiliana. Mungu awabariki sana watu wote mliofika katika viwanja vya kanisa takatifu. Lakini naomba nitoe tangazo kabla hatujairisha maombi mahali hapa, kabla hatujairisha mkutano. Kanisa hili ni kanisa takatifu ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam, na liko chini pia ya askofu wetu kiongozi ambaye anaitwa Silas Kishaluri. Hivyo tuko hapa tukiongozwa na viongozi wetu hawa wawili na tunaendelea kuinena habari njema ya ukombozi. Naomba nitoe angalizo kwa watu ambao mnafuatilia. Tunahubiri habari njema iletayo wokovu. Watu wengi wameokoka lakini wameendelea kuwa na tabu. Kuna vitu vingi Bwana ametuambia ambavyo watu wengi waliokoka wanapaswa kuendelea kujisafisha na kuviacha. Kwa hiyo endelea kufuatilia, endelea kufuatilia, endelea kufuatilia mafundisho na Bwana ataendelea kukuweka huru. Hebu pale uliponyosha mikono. Naomba unyoshe mikono ili tukairishe ibada yetu hii kwa maombi. Lakini naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa mji huu. Tunatambua uwepo wa viongozi wa mji huu ambao ni ndugu zetu, ni viongozi wetu mahali hapa. Kokote waliko wanapoisikia sauti hii, Mungu awabariki sana watu hao. Hebu sema Mungu awabariki sana viongozi wa mji huu.
Mungu awabariki sana viongozi wa mji huu.
Amina. Lakini pia tunatambua uwepo wa makanisa mbalimbali na tunatambua uwepo wa wenyeji na majirani wa mahali hapa. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa ajili yao. Mungu awabariki sana kwa ajili ya kuwepo pamoja nasi na kuendelea kushikana ili kuisogeza injili hii. Naomba pale ulipo, kwa sababu ya muda, nyosha mikono, tutamshukuru Mungu. Nitaachia baraka ili wewe uondoke mahali hapo ukiwa umelindwa na nguvu za Mungu. Kesho saa 9 kamili tunaanza mkutano mahali hapa. Lakini naomba nitangaze pia tutakuwa na semina, tutaitangaza vizuri kesho. Mungu awabariki sana. Naomba nimuinue mchungaji Bahati ili aweze kuachilia baraka kwa watu wote ambao wako mahali hapa ili Bwana atembee pamoja nao. Naomba usimame, nyosha mikono yako pale ulipo.
Basi tunapofika mwisho, kesho usipange kukosa. Amen. Yesu asifiwe sana. Nitatamka neno la baraka kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu tunakuinua Mungu wetu Mwokozi. Umekuwa nasi tangu tulipopanga mkutano huu, lakini hata siku ya kwanza ya mkutano huu Hakika Bwana tumekuona ukihudumia watu wako. Yesu, tumefika mwisho kwa ratiba za kibinadamu, lakini Roho Mtakatifu endelea kufanya operation katika ulimwengu wa leo, ukiponya na kuokoa Bwana kwa namna mbalimbali. Wanaofuatilia kwa njia ya mtandao, Bwana endelea kuwaponya na kuwagusa. Bwana walioko mahali hapa, Bwana wanaosikia vyombo vya muziki wakiwa nyumbani, Yesu endelea kuwagusa. Baba, ninatamka baraka, fadhili zako ziwe na watu wako Bwana, popote wanaposikia sauti hii, ninaomba neema yako ikuwe pamoja nao. Na yeyote Bwana mwenye ugonjwa, mwisho wa maombi haya akapokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana, anapotoka mtumishi wako Bwana ambaye amehudhuria mkutano huu, na popote alipo asipate uharibifu tokao kuzimu kwa namna yoyote, wala mashambulizi ninayazuia kuanzia majira haya Bwana mpaka siku za mwisho, hakuna uharibifu utakaowapata. Ninawaweka chini ya neema yako Bwana na kuhitimisha kupitia jina la Yesu Kristo. Tunaomba kesho Yesu Bwana uwe nasi, hali ya hewa ikawe njema kwa utukufu wa jina lako Yesu. Tunaomba na kuamini, na kila mwenye pumzi aseme amen. Mungu awabariki sana. Kesho pia usiache kufuatilia ratiba zetu za ibada na mkutano huu.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu awabariki sana. Endelea kualika wengine kesho. Bwana atembee pamoja nanyi katika